Okay, mambo vipi? Karibu tena katika channel na hii hapa ni PHP series for beginners, na katika episodi hii ningependa kuanza kuongelea namna gani ya kutengeneza pagination katika PHP. Sasa kabla hatujaanza kutengeneza pagination, kuna concept mbili ambazo ni muhimu sana kuzielewa kabla ya kufanya pagination. Concept hizi zinahusiana na namna gani ya kuquery database. Kama tunakumbuka katika episode za nyuma nilisema ukitaka kusoma PHP sio lazima uwe unajua SQL, yani SQL language sio lazima unajua, lakini ni vizuri kujua foundation au basic sana ya SQL. Nikasema kwamba kama haujui basic basi tutakuwa tuna pick up kipindi tunaendelea PHP. Kwa hiyo hapa tunaongeza kidogo ujuzi wa kuandika SQL. Kwa hiyo katika episode hii tutajifunza SQL query ambazo ni muhimu sana mtu uzifahamu kabla hujaingia katika kufanya pagination katika PHP. Kwa hiyo kwa kuanza ningeenda katika faili la controller hapa, nitatengeneza faili ambalo tutatumia kuview hizi query zetu. Naweza nikaliita query.php. Okay, query.php. Firewall yangu ime cancel, naweza nikaita data.php. Ndani yake nitafungua PHP kama tulivyozoea, nita echo ili nijue kwamba faili nimeitengeneza vizuri, sema data file. Baada ya hapo nitafunga, nitaenda katika browser sasa ili kulifungua hili faili. Sasa kulifungua hili faili, sitaki kulifungua kama tunavyofungua vile kawaida page, kwa sababu hii faili ni kwa ajili ya demonstration tu ya query. Kwa hiyo nitalifungua direct, sitolifungua kama ninafungua project. Kwa hiyo naliangalia hili faili lipo katika sehemu inaitwa controller, inaitwa data.php. Kwa hiyo kama nikienda huku, nitatoka hapa, nitaenda katika folder inaitwa controller. Nikiingia hapa nitaingia katika faili inaitwa data.php. Kwa hiyo tunaona data faili limetokea. Kwa mimi ninachotaka kufanya hapa nionyeshe query mbili ambazo ni muhimu sana kuzielewa kabla hatujaingia katika pagination. Kwa hiyo query ya kwanza inaitwa count na query ya pili inaitwa limit. Kwa hizi ndio query ambazo tutakuja kuziangalia hapa zinafanyaje kazi, kwa sababu ni very very important katika pagination. Kwa hiyo hii ni key count hivi. So tuanze na count. Sasa muda mwingine unakuwa una query data, lakini unapokuwa una query data unataka urudishe result yako ambayo unataka irudi ni number of rows katika table. Inamaanisha katika table mle unakuwa unaingiza labda posts. Kwa hiyo unataka kupata namba ya posts, labda posts zipo 10 au zipo 20 au zipo 30. Kwa hiyo the shortest way ya kufanya hilo jambo ni kuweka query ya count. Kwa hiyo hapa kama nikianza kuonyesha hiyo query ya count, kama tulivyozoea tunasema SQL is equal to select all from posts. Hivi ndivyo tulivyozoea kuandika query yetu. Kwa hiyo hapa nimesahau kuweka hizi quotes. Hivi ndivyo tulivyozoea kuandika query yetu. Kwa hiyo niandike hivi kwanza, alafu chini yake niseme query sawa sawa na MySQL I query. Humu ndani inapitisha parameta mbili ambazo ni connection na query, lakini connection bado sijaiita hapa. Kwa hiyo nita include connection yangu, nitaweka include once. Connection ipo katika config, na tukiangalia hapa config iko hapa hapa, kwa hiyo nitaweka tu hapa config.php, na connection yangu naipata kwa kuita db connect. Okay, function hivyo. Kwa hiyo hapa tayari nakuwa nimepata connection. Hili jambo tumelifanya sana katika episode za nyuma. Kwa hiyo Nisitumie tena muda kuliongelea. Hapa nitapitisha connection na nitapitisha SQL. Baada ya hapo tunaweza tukapata result kutokea katika sehemu hiyo. Kwa hiyo kama niki print r, nataka ni print result zinazotoka hapo. Kwa hiyo nikiprint r namaanisha na print array. Baada ya hapo nitasema mysqli nita fetch, nataka ni fetch array kwa sababu nataka naweza nika fetch all. Fetch all inamaanisha na fetch data zote ambazo zipo katika query yangu ambayo ndio query result inaitwa. Kwa hiyo nitasema query. Baada ya hapo nitaenda kuirun hii faili nione italeta nini. Kwa hapa nita refresh hivi, tunaona hizi ni data ambazo zimetoka katika database. Kama nikija hapa nikiweka katika JSON format, JSON format hazitaki, sijui kwa nini, lakini naweza nikaenda katika extension, tujaribu kuweka extension ya JSON format. Nitaenda katika Chrome Web Store, naona mtandao okay, hapa sina mtandao, naona mtandao ume disconnect, lakini tu nilichotaka niseme ni kwamba hizi ni data ambazo zimetoka katika database, ziko in terms of rows. Kwa hiyo hizi ndio data zote ambazo zimetoka kule. Sasa sisi tunachotaka kukipata sasa hivi, tunataka tupate number of rows, yani number of data ambazo zipo katika database yetu. Kwa hiyo kuanzia hapo nitafuta hii query na tuhitaji tena. Baada ya hapo nitasema hapa count hivi, alafu kwenye count nitaiwekea hivi. Kwa hiyo nikifanya hivi yenyewe itakuwa inajua kabisa kwamba kinachotakiwa kurudishwa ni number of rows, sio columns zote. Kwa hiyo itaenda ita count rows afu itarudishia. Kwa sasa hivi hapa nikija niki print hivi, print r, katika ku print r nita print MySQL I. Sasa hivi nita fetch row kwa sababu nategemea kupata result katika single row. Row yangu nitaiweka iwe ni query hivi. Kwa baada ya hapa tukaangalie result yetu. Kwa nitakuja nita refresh, tunaona sasa hivi tumepata array ambayo imepointi kwa 9. Kwa hiyo inamaanisha tuna data katika database yetu ambazo ni 9. Kwa hiyo nikitaka kupata hiyo, kwa kuwa hiyo ni array, ninaweza nika access hapa array ya 0 direct. Kwa nikija nikirefresh huku tunaona tumepata hapa 0 direct. Kwa hivi ndivyo namna ya kupata number of rows katika database yetu. Kwa hiyo ni query ya kwanza. Query ya pili nataka tuifahamu ni query ya limit. Query ya limit inaenda sanjari na offset kwa sababu hizi zina mara nyingi zinatumika pamoja, kwa hiyo limit na offset. Kwa hiyo mfano nikiweka query hapa nitasema SQL is equal to, lakini niweke SQL 2 kwa sababu kule juu nimeweka SQL 1. Kwa hiyo hapa nitasema select all from, nikiweka capital letter itakuwa vizuri, posts hivi, alafu mbele hapa nitaweka limit. Sasa limit inafanya kazi ya kulimit number of result zinazorudi. Kwa mfano kuna data 200, mimi nitalimit hizi data 200 zisirudi zote, labda zirudi 10, kwa sababu zikirudi zote zinaweza zikasababisha peji kuwa nzito. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya limit, inafanya kazi ya kulimit data ambazo zinaweza kurudi. Kwa hiyo hapa naweza nikasema limit data 10 tu ndio zirudi. Kwa baada hapo nitakuja kama tulivyofanya juu, nitasema query, lakini nayo itakuwa query tu, itakuwa MySQLi query. Nitachukua connection katika database ambayo imerepresentiwa kwa con, afu na pili nitachukua hiyo, lakini ni ya pili. Baada ya hapo nita display sasa hizi kwa kuprint r hivi, nitasema MySQLi fetch, hii nita fetch, maybe nita fetch all, Kwa sababu nataka nione data zote. Fetch all, kufetch all nitafetch kwa kutumia SQL, nitatumia query tu. Kwa baada hapo nitakuja nita refresh katika database, tunaona zimekuja data, lakini hatuna uhakika kwamba data zilizokuja ni 10 au sio. Lazima tufanye jambo ili tuone data zilizokuja ni ngapi. Kwa hiyo nita connect na mtandao hapa, alafu ni install extension, alafu tuendelee. Okay, nimeenda ku install extension. Kama sasa hivi tukiangalia katika browser yetu hapa, nime install extension ambayo inatusaidia kuformat vizuri hizi data zikiwa zina display. Ya extension inaitwa JSON formatter hii hapa. Kwa hiyo nikiklik hapa hizi data zitajiformat hivi. Kwa hiyo tukiangalia hapa data ziko 9. Tukiangalia hapa ni 8, lakini tunajua array inaanzia 0. Kwa hiyo inamaanisha hizi data ziko 9 kwa ujumla. Kwa hapa nikirudi huku nimesema limit ni 10. Lakini je, itakuwaje nikisema limit ni 3 maybe? Kwa nikirudi hapa nikirefresh, cancel hapa, tunaona sasa hivi imekuja 0 1 2, lakini hamna kitu kingine, hamna data nyingine chini. Kwa hiyo imelimit data zinazorudi ziwe mwisho 3 tu. Sasa baada ya limit hapa kuna concept nyingine ambayo tunaipata ni ya offset. Offset yenyewe inafanya kazi ya kuruka data kabla ya kuanza kuzitoa kwa limit. Mfano unasema kwamba nataka nitoe data limit mwisho 5, lakini hizi data zisianzie data ya kwanza, zianzie data ya 3. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ya offset. Kwa hiyo tukiwa tunatumia offset, tunatumia labda hapa nataka ni offset niruke data 3. Kwa hiyo hii data ya kwanza ndio inakuwa offset, alafu data ya pili ndio inakuwa limit. Kwa mfano hapa nataka niruke data 3 lakini nitoe data 2. Kwa hiyo hii imesimama badala ya offset, alafu hii imesimama badala ya limit. Kwa mara nyingi unaweza ukakuta mtu ili asichanganye anaandika hapa offset 2 alafu limit, sorry, sawa kuandika dollar sign, alafu limit is equal to 3 hivi. Kwa hiyo hapa ndio nakuja naandika value ya offset. Kwa hiyo ili niandike PHP ndani ya query inanibidi kwanza nifunge hivi, alafu nifungue huku mbele hivi. Hapa katikati naweza kuandika PHP sasa hivi. Kwa hapa nitaweka offset hivi, alafu hapa napo nitajika niandike PHP. Kwa nitaweka hivi, nitasema limit. Okay, mbona limit hapo? Kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, hiyo ni limit na hii ni offset. Nice. Kwa hivi ndivyo utakavyoandika. Kwa sasa hivi tukifungua katika matokeo yetu tutaona kwamba limit itakuwa ni 3. Zitatokea data 3, lakini hizo data 3 mbili za mwanzo zitaruka. Kwa hiyo kama nikirudi katika browser tena nikirefresh hapa, tunaona zimetokea data 1, 2, 3 mwisho. Lakini ukiangalia hapa imesema sec, ni kwa sababu data zetu ziko mbili mwanzo. Kuna data ya kwanza alafu ndio inaanza first, alafu ndio inaanza sec. Kwa hiyo kuna 0 alafu kuna first alafu kuna sec. Kwa hiyo ile 0 na first zimerukwa, imeanza sec alafu zika display 3 mbele yake. Kwa hiyo kama sasa hivi niki offset hapa, katika offset nikisema ziruke data 4 hivi, nikija hapa nikirefresh sasa hivi tunaona hapa imeanza fourth. Kwa hiyo imeanza ime display data 3 lakini imeanza ya 4. Kwa hiyo inamaanisha 0 imerukwa, 1 imerukwa, 2 na 3 zimerukwa, imeanza ya 4 na kuendelea. Kwa hiyo hizi ndio query mbili ambazo nitaka nizionyeshe, ni query muhimu sana ukiwa unataka kufanya pagination. Kwa katika episode inayofuata sasa tutaangalia sasa namna gani ya kutumia hizi concepts tulizoziangalia katika episode hii ili kutengeneza pagination, na naamini katika episode hiyo hiyo tutakuwa tumemaliza pagination katika PHP. Kwa hiyo tukutane katika episode inayofuata. Asante.